Wallahu indahu ajrun adhim, na Allah subhanahu wa ta'ala kwake yeye ameweka malipo makubwa kabisa. Kwa nani? Kwa yule ambaye atatoa kipaumbele cha kutekeleza taa za Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kutii kingine kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, iwe ni mtoto wake, iwe ni kadha, huyu akafanya nini? Athara ta'atahu, akaipa kipaumbele taa ya kumtii Allah kuliko kuangalia watakavyo waja wa Allah, na akatekeleza haki za Allah katika mali zake, sababu mtoto anaweza akampindisha baba yake. Kwa hiyo wallahu indahu ajrun adhim, kwa maana zote mbili, kwenye mali mlizopewa kuna malipo makubwa kwa atakayezitumia na kuzielekeza kwenye khair. Wallahu indahu ajrun adhim, kwa watoto wenu ikiwa hawatakushughulisheni wakakutoweni kwenye taa, sababu ni mtihani hawa watoto kwenu. Na katika hadithi, bainama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala al-minbari yakhutubu, wakati mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam yuko juu ya mimbar akitoa khutba, idh aqbala al-Hasan wal-Husayn yamshiyani wa yata'atharani. Idh ghafla aqbala al-Hasan wal-Husayn, wakaja Hasan na Husayn, yamshiyani, wanatembea, wayataatharani, na wanaanguka. Alaihima qamisani ahmarani, wakiwa wamevaa kanzu nyekundu. Fanazala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fahamalahuma, akateremka kutoka juu ya mimbari mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, fahamalahuma, akawabeba. Thumma qala, kisha akasema, sadaqa Allah, amesema kweli Allah aliposema innama amwalukum wa auladukum fitna, hakika si vinginevyo mali zenu na watoto wenu ni fitna. Raaitu hadhaini alghulamaini, niliwaona vijana hawa wawili, yamshiani, wakitembea, wayataatharani, na wakianguka, manake wakijikwaa. Falam asbir, sikuweza kusubiri. Na neno hili labainisha shiddatu hubbihi, ukali wa penzi la Rasuli alayhi salatu wassalam kumpenda al-Hasan wal Husayn. Falam asbir, sikuweza kusubiri, hatta nazaltu, mpaka nikashuka kutoka juu ya mimbar aliyokuwa akihutubu juu yake, wa hamaltuhuma, na nikawabeba. Haya maneno anayosema iko juu ya mimbar. Thumma akhadha fi al-khutbah, kisha akaendelea kutoa khutba. Riwaya inasema hivyo, thumma akhadha fi al-khutbah, kisha akaendelea kutoa khutba, maana kakatisha khutba. Rawahu Abu Daud, amepokea al-Imam Abu Daud na ametaja al-Allama al-Albani katika Sahih Sunan Abi Daud. Kwa hiyo watoto ni mtihani, na mja anaruzukiwa watoto na Mola wake kwa hali ya kupewa ibtila, kwa hali ya kutahiniwa. Je, watasimama na watoto wao kuyafanya yale ambayo wamewajibishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Je, atashukuru huyu mzazi juu ya neema hii ya watoto au mtoto aliyepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Je, wataweza kusimamisha na kukaa vyema kwenye mipaka ya Allah yeye na watoto wake? Je, atapita mzazi na watoto wake kwenye njia aliyoamrishwa na Allah na akaelekezwa na mtume wake? Ni lazima kwa kila yule mtu ambaye kwamba anataka salama ya dini yake na salama ya dunia yake au faulu mtihani huu.
Sababu Allah amesema kwenye Qur'ani, yusikumullahu fi auladikum, Allah anawahusia nyinyi kuhusu watoto wenu, ana wasia wake kwenu nyinyi kuhusu watoto wenu. Aya 11 ya sura An-Nisa. Anasema qad yashghalu al-abna'u al-walidayn an ta'ati Allah, qad yashghalu al-abna'u al-walidayn, upo uwezekano wa watoto kuwashughulisha wazazi wawili an ta'ati Allah, kutokana na kumtii Allah. Watoto wakawashughulisha wazazi wao, wazazi wakaacha au wakashindwa au wakapunguza suala la wao kusimamia taa kwa Mola wao. Sababu nini? Watoto. Qala ta'ala, amesema Allah aliyetukuka katika suratul Munafiqun aya ya 9, anasemaje al-Maula al-Karim? Anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mmeamini, la tulhikum amwalukum, msipumbazwe na mali zenu zile ambazo tahtamuna bijam'iha wa tahsiliha, mnapambana katika kuzikusanya na kuzipatikanisha, msipumbazwe. Wala auladukum, na wala msipumbazwe na watoto wenu, ambao hawa watoto kwenu nyinyi kama kuna matunda matamu sana mnayapenda ni watoto wenu. Wala auladukum, wala msipumbazwe na watoto wenu, an dhikrillahi, mkaacha kumdhukuru Allah. Waman yaf'al dhalika, na yeyote atakayefanya hayo, akakubali kupumbazwa na mali yake, akakubali kupumbazwa na watoto wake, akaacha kumdhukuru Allah, hakupata swala ya jamaa kwa sababu alikuwa ameshughulishwa na duka lake, wateja wamemzonga, kwa akaenda akaswali jamaa nusu saa baada salati aljamaa, kapumbazwa na mali yake, kafanya jambo alilokatazwa kisheria, la tulhikum amwalukum. Sababu as-salafu salih walikuwa mmoja wao akisikia adhana inaadhiniwa, ilhali mizani iko mkononi mwake, anafanya biashara, akisikia adhana khafadahu, anaishusha chini mizani yake, biashara imekatika papo hapo. As-salafu salih. Na wengine huzubaishwa na hukumbazwa na watoto wao. Mtoto analia kwa ambembeleza mpaka swala imekwisha ya jamaa. Na hii haina maana hiyo peke yake. Dhikrillah ni pana zaidi ya kusema kusali tu. Dhikrillah kusoma. Mshughulishwa na mali, huna muda wa kusoma. Na mara nyingi inapokuja dhikrullah ni talabul ilm, kukaa kwenye halqa za ilmu, dhikrullah. Ukisikia majalisu dhikri, majalisu ilm. Kwa hiyo mali imekushughulisha, husomi, umeshughulishwa na kazi. Una hawahi mtu hadiriki Muislamu. Naanza katika siku, katika juma, katika wiki, hana hata siku moja ya darasa. Hana hata siku moja ya darasa. Ni jambo ambalo halipendezi. Kashughulishwa na mali zake, kashughulishwa na mifugo yake, anafuga kuku wa mayai, kashughulishwa na kuku mayai, kashughulishwa na mbuzi na ng'ombe wake shambani, kashughulishwa na kadha. Waman yaf'al dhalika, na yeyote atakayefanya hayo, faulaika humul khasiruna, basi hao ndio waliokula hasara.
Wamekula hasara kwamba wataikosa as-saadata al-abadiyya, maisha mema ya milele, wan-na'im al-muqim, na starehe za kudumu. Utakosa, watakula hasara, hawatayapata haya. Kwa nini? Kwa sababu wao atharu ma yafna ala ma yabqa, wameyapa vipaumbele yale yanayokwisha dhidi ya yale yanayobakia. Waqala ta'ala, na amesema Allah aliyetukuka katika sura At-Taghabun aya ya 14, anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mmeamini, inna min azwajikum, hakika baadhi ya wake zenu, min tab'idiyya, wa auladikum, na watoto wenu, wako baadhi ya watoto wenu na baadhi ya wake zenu, aduwwan lakum, ni maadui zenu. Naam, ni mababa wangapi wamefitiniwa na watoto wao? Akatanguliza yale anayoyaridhia mtoto dhidi ya yale anayoyaridhia Allah. Akahalalisha la haramu katika njia ya kutaka kupata radhi ya mtoto wake, kutaka kuridhisha familia yake, kutaka kumridhisha mkewe. Bwana, harusi ya mtoto wetu bwana, mimi huniambii chochote, nataka kuniudhi nikatalie Taarabu Live. Mimi nataka Taarabu Live, mimi sio mama, nataka Taarabu Live. Sheikh Salafi anaambiwa na mke wake, kijana wa Salafi, mke wake mwenyewe anampenda, mke wake donda, hataki kumuudhi. Kwa hiyo akakubali, kikaja kikosi cha Taarabu Live, anajifanya anamwekea bawabit, mjitahidi mjichunge sana, mjichunge, mjitahidi mjichunge sana, mjichunge sana kwenye Taarabu Live. Sauti sitoke sana, sauti msitumie kipaza sauti kikali. Almuhimu, hii ni mfano tu, huu ni mfano tu jinsi watu wanavyofitiniwa na wake zao. Kuna mtu hataki amuone mke wake kaudhika kwa jambo lolote, hata kama yuko kwenye batili. Anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mmeamini, inna min azwajikum, hakika wako baadhi ya wake zenu, wa auladikum, na watoto wenu, aduwan lakum, maadui zenu, fahdharuhum, watahadharini hao. Mola aliyetuumba anatuambia tuchukue tahadhari na watoto wa aina hii na wake wa aina hii. Waqala sallallahu alayhi wasallama, na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, al-aulad majbanatun mabkhalatun. Al-aulad, watoto, majbanatun mabkhalatun, kwa maana madhinnatul bukhl wal jubn. Majbana, majbana, madhinna ya nini? Aljubn, yani maana yake majbana, imekuja majbana, mabkhala, na imekuja pia kwa lafudhi nyingine isiyokuwa hii. Manake mtoto ni sababu, tukisema mabkhala ni sababu ya baba yake kufanya ubakhili kwenye mali, mabkhala. Majbana, mtoto au watoto ni sababu ya baba yake, naam, kuto kushiriki jihad kwa sababu ya mapenzi yake kuwapenda watoto, Na kuchelea kwake kufa kuacha watoto. Majbana inaleta jubni, uoga, ni sababu ya kuingia uoga wazazi kwenda kushiriki jihad kwa kuhofia wasije wakafa wakaacha watoto wao kuwa ni mayatima. Watoto wanafanya hivyo, yani hufikia mtu akafanywa hayo kupitia watoto wake. Mabkhala, akabakhili mali mzazi, akabakhili mali, akashindwa kutoa kwamba watoto wangu hapa itakuwaje, mimi sitoi bwana, mimi bado siko tayari, siko vizuri. Anaangalia wale watoto wake. Kwa watoto majbana mabkhala. Tumeelewana vizuri hapo? Amefasiri hapo majbana, yakhafu min aljihad khashyata almaut, upelekea mzazi akahofu kushiriki jihad kwa kuchelea kufa. Wa mabkhala, watoto ni mabkhala, yamtani'u ani sadaqa, mtu anashindwa kutoa sadaka, anazuia kutoa sadaka min ajli al-infaqi ala atfali, ili awape matumizi watoto wake. Kwa ni fitna, ni mtihani wa watoto. Tumemaliza fakara hiyo. Du'a al-anbiya'i was-salihin bidhurriyyah, dua za manabii na waja wema kuomba watoto, bidhurriya, kuomba watoto. Anasema du'a al-anbiya'i, dua za manabii. Du'a Zakaria, dua ya Nabii Zakaria. Qala ta'ala, amesema Allah aliyetukuka, hunalika daa Zakaria rabbah. Hunalika, huna wanasema ni dharf yusharu bihi ila makan alqarib. Huna inna ha huna qa'idun, wa yadkhulu alayhi al-lam wal-kaf. Hunalika au al-kaf wahdaha hunaka, fayakunu lilba'id وقد يشار به للزمان اتساعا. هنالك huko daa Zakaria rabbah, Zakaria alimuomba Mola wake. Huko wapi? Pale alipomuona Zakaria Maryam amekirimiwa na Allah kwa kupewa riziki na kupewa fadhila. Alipoona mazingira yale, ya Maryam anna laki hadha, chakula hiki Maryam kimetoka wapi? Qalat huwa min indillah inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, riziki yatoka kwa Allah, hakuna mtu aliingia, hakuna kadha, hakujawashwa moto. Hii riziki, chakula hiki kimetoka wapi? Zakaria anamuuliza Maryam. Maryam akasema kinatoka kwa Allah, inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Hunalik, huko sasa, baada ya yote hayo, daa Zakaria rabbah, Zakaria alimuomba Mola wake. Akasemaje? Qala rabbi hab li min ladunka dhurriyatan tayyiba. Qala, akasema rabbi, ewe Mola wangu mlezi, habli, nitunukie mimi, min ladunka, kutoka kwako, dhurriyatan tayyiba, mtoto mwema, waladan salihan mubaraka. Neno dhuria inakubali kuwa ni mtoto mmoja, neno dhuria inakubali kuwa ni wengi, inakubali kuwa ni wa kike, inakubali kuwa ni wa kiume. Dhuria kama alivyosema al-Imam al-Qurtubi rahimahullah, hab li min ladunka dhurriyatan tayyiba, nitunukie kutoka kwako, nipe tunu, min ladunka, kutoka kwako, dhurriyatan tayyiba, ya mtoto mwema, tahira al-akhlaq, takatifu katika tabia, tayyiba al-adab, mwema katika adabu.
Innaka sami'ud du'a, hakika wewe ni mwenye kujibu dua. Sami' manake mujib. Innaka sami'ud du'a, hakika wewe ni mwenye kujibu dua. Al Imran aya 38. Zakaria ameomba, na sisi tutakiwa tuombe, na hii wanahesabu baadhi wanawazuoni ni haki ya mtoto kwa baba yake, kwamba kabla ya kupatikana basi mzazi aombe mtoto mwema. Yaani mtoto asije tu kwamba bahth imejitokezea tu, sikuwa na dhamira hiyo, ilikuwa ni ajali tu, kama ajali. Unamuomba mtoto mwema. Wa min du'a'i salihin, na miongoni mwa dua za waja wema. Maana kuna dua za manabii na kuna dua za waja wema. Manabii waliomba watoto, waja wema waliomba watoto. Qala ta'ala, amesema Allah mtukufu akiwazungumzia ibadur rahman katika sifa zao, walladhina yaquluna, na wale ambao husema katika maombi yao, rabbana, ewe Mola wetu mlezi, hab lana, tutunukie sisi, min azwajina, kutoka kwa wake zetu, wa dhurriyatina, na vizazi vyetu, qurrata a'yunin, tulizo la macho. Tulizo la macho. Na wanasema wanazuoni haliwezi kuwa tulizo la macho ila ni kwa yule mzazi anayewaona watoto wake wanamtii Mola wao, alimina amilina, wajuzi wanaifahamu sheria ya Mola wao na wanaifanyia kazi. Hawezi mtoto wako akawa ni qurrat a'yun kama hana wasifu huu, kwamba ukimuona unafurahi kwa kumuona mtoto wako anasoma na anakifanyia kazi anachokisoma. Huyu ndio mtoto ambaye ni qurrat a'yun. Waja'alna lilmuttaqina imama, na tujalie sisi kulifikia daraja hili. Waja'alna, na tujalie sisi lilmuttaqina imama, kuwa ni viongozi wa wacha Mungu. Manake tulifikie daraja hili, daraja la as-siddiqina wal-kummal, daraja la as-siddiqina, wajuzi wafanyao kazi wanachokijua, wakamilifu, min ibadillahi salihin. Na daraja hili ni darajatul imama fi din, daraja la uongozi katika dini, daraja la yule ambaye aliyepo kwenye daraja hilo anakuwa ni qudwa lilmuttaqin, anakuwa ni qudwa, ruwaza njema inayoigwa na wacha Mungu, fi aqwalihim, katika maneno yao, wa af'alihim, na matendo yao. Yuktada bi af'alihim, watu huiga matendo yao. Wa yutma'annu li aqwalihim, na watu hutulizana kwa kauli zao. Wamefikia kwenye daraja hili. Na sisi tunao mifano ilikuwa hai. Mtu anauliza masaili anasema amepitaje hapa al-Allama bin Baz? Bin Baz kasemaje kwenye hili? Kafikia kwenye daraja hili. Al-Allama al-Muhaddith Sheikh Nasir Din Al-Albani amesemaje juu ya hii hadithi? Amesema ni hadithi hasan. Mtu anatulia moyo wake. Sababu katika sifa zao kwamba watu hutulizana kwenye maneno yao, kama ilivyokuja ile aya Katika sura As-Sajda aya 24, waja'alna minhum a'immatan yahduna biamrina lamma sabaru wa kanu biayatina yuqinun. Hawa waliofika kwenye daraja hili la al-imama fi din, na daraja hili halipatikani ila kwa mambo mawili, illa bisabri wal yaqin, kwa subra na kuwa na yaqin. Kama walivyosema ahlul ilm, bisabri wal yaqin tunalu al-imamatu fi din, kuwa na subra na kuwa na yaqin hupatikana daraja la al-imama fi din, uimamu, uongozi katika dini. Kwa hiyo kwenye mlango huu tunajifunza kwamba ni wajibu kwako wewe ayuhal muslim umwelekee Mola kwa kumuomba. Kwa kumuomba nini? Akutengezee watoto wako. Zakaria anaomba dhurriyatan tayyiba. Kwa kadhalika sisi tuombe kwa Allah kwamba ya Rabbi, tungo hii ya mimba ya mke wangu jaalia ya Rabbi mtoto huyu awe kadha, awe hivi, awe hivi. Unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala awabariki watoto wako na awahifadhi kutokamana na kila baya, wa yahfadhahum min almakruhi wasu, awahifadhi na awakinge min shayatini al-insi wal jinn. Zakaria mbali na dua hii katika suratu Maryam aya 5 aya 6, fahabli min ladunka waliya, anaomba wali, Allah ampe wali, mtoto ambaye ni wali, mtoto ambaye atakuja kurithi ilmu, yarithuni wa yarithu min ali Yaqub waj'alhu rabbi radhiya, ambaye atakuja kunirithi mimi na atakuwa atarithi familia ya Yaqub, familia ya unabii. Waj'alhu rabbi radhiya, mjalie huyo kuwa ni mja ambaye ni mwenye kuridhiwa. Bal na huu hapa Nabiyullah Ibrahim al-Khalil alayhi salatu wassalam, kama ilivyokuja katika suratul Baqara aya 128, Rabbana waj'alna muslimaini lak, anajiombea yeye na mwanawe Ismail, anamwombea mwanawe Ismail, waj'alna muslimaini lak wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak, tujalie sisi kuwa ni wawili ambao tunaitika kwenye amri zako. Muslimain ay munqadain, wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak, na vizazi vyetu pia vijavyo vijalie kuwa ni ummatan muslima ay munqada, venye kuitika kwako. Wa arina manasikana wa tub alaina. Bali Al-Khalil Ibrahim alayhi salam anaendelea kwenye sehemu nyingine aya ya 100 ya sura As-Safat, Rabbi habli minas salihin, ewe Allah nitunukie mimi katika wema, nipe wema ya Rabbi, habli minas salihin. Naye ni nabii. Bali katika sura Ibrahim aya ya 40 anasema Rabbi ij'alni muqima as-salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Rabbi ij'alni muqima as-salati wa min dhurriyyati, kizazi chake kakiombea. Ewe Allah nijalie mimi ni mwenye kusimamisha swala na kizazi changu kifanye ni kizazi cha swala, kizazi cha ibada. Bali anaviombea vizazi vyake visiingie kwenye ibada za shirki, kama ilivyokuja aya 35 ya sura Ibrahim, wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam, niweke mbali mimi na watoto wangu tusiingie kwenye mtihani wa kuabudia masanamu na kufanya shirki. Na Allah akatusimulia Kadhalika katika suratul Ahqaf aya ya 15 juu ya yule mtu ambaye balagha ashuddahu, alifikia umri wa miaka 40. Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya, niwezeshe niweze kushukuru neema zako ulizonineemesha mimi na zile ulizowaneemesha wazazi wangu wawili. Wa an a'mala salihan tardahu, niwezeshe niweze kutenda mema ambayo utayaridhia. Wa aslih li fi dhurriyyati, hii ndio mahali shahid, nitengenezee watoto wangu. Aslih li fi dhurriyyati, nitengenezee watoto wangu. Kwa wazazi waombe dua juu ya watoto wao. Na hii ndio ilikuwa daabu ya mtume wetu Muhammad alayhi salatu wasallam, na ndio njia yake, alikuwa akiombea watoto wake Hasan na Hussein. Alisema siku moja kumhusu Hasan, hadithi kataja Muslim rahimahullah, Allahumma inni uhibbuhu fa ahibbahu, ewe Allah nampenda Hasan na kuomba mpende Hasan. Na unafahamu ukipendwa na Allah kinachotokea ni nini? Ukipendwa na Allah kinachotokea ni nini? Anamwambia Jibril, ya Jibril inni uhibbu fulanan fa ahibba. Jibril, mimi nampenda fulani na wewe mpende. Jibril anampenda, alafu ananadi kwa malaika kwamba Allah anampenda fulani, malaika nyote mpendeni. Anapendwa na malaika wote, kisha anawekewa kabul katika ardhi. Sababu yake nini? Dua ya babake, inni uhibbu fulanan fa ahibba, Allahumma ahibba, ewe Allah mpende huyu mwanangu. Ukiombewa mapenzi Allah, umeombewa baraka tele na fanaka. Na alisema siku moja kumhusu Usama ibn Zaid pamoja na Al-Hasan, Allahumma inni uhibbuhuma, ewe Allah hakika mimi nawapenda wawili hawa, nampenda Usama nampenda na Hasan, fa ahibbahuma, wapende na wewe. Hadithi alipokea Bukhari rahimahullah. Bali Mtume alayhi salatu wasalam katika hali ya kuombea watoto wake alimkusanya bintiye Fatima na wanawe wawili Hasan na Hussein na mume wake Fatima Ali, akajifunika kishuka. Hadithi ya Kisa. Akasema Rasul alayhi salatu wasalam katika hali ya kuombea dua, kama anavyosimulia Ummu Salama radhiyallahu anha, Allahumma ahli, Allahumma ahli, ewe Allah hawa ndio watu wangu, hii ni familia yangu. Adhhib anhum ar-rijsa, waondoshee uchafu hawa. Watahiruhum tathira, na wataharishe utaharisho mkubwa kabisa. Akarudia maneno mara tatu Bwana Mtume alayhi salatu wasallam. Umu Salama yuko nje ya ile shuka, akamuuliza Rasul alayhi salatu wasallam, ya Rasul Allah, alastu min ahli, mimi si katika familia yako? Qala bala. Akasema kwa nini usiwe katika familia yangu? Fadkhuli fil kisa, ingia na wewe kwenye kishuka. Akaingia mama yetu Ummu Salama radhiyallahu anha, anasema fadakhaltu fil kisai, nikaingia kwenye kile kishuka baada ya kuwa Rasul alishamaliza kumwombea dua mtoto wa ami yake ambaye ni Ali na binti yake na watoto wake wawili Hasan na Hussein na binti yake Fatima. Hadithi kaipokea Ahmad na ina shawahid. Na halu shahid kwamba Allahumma ahli, hawa ni watu wangu, fadhhib anhum ar-rijsa wa tahhiruhum tathira, kawaombea dua watoto wake.